Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Diamond Platnumz ameamua kufunguka hisia zake bwana. Unajua sasa hivi yupo single, kwa anahangaika huku na kule.
Da, anatafuta chaka la kufia.
Eh? Anatafuta chaka la kufia, eh?
Diamond bana.
Simba bwana anatafuta mnyama bwana, mswala.
Anatafuta anapata visungula sungula, anapiga tuwili tunne, anatafuta sivi mnyama ambaye kidogo ameshiba, akitembea naye anakula akasema hapa kweli hapa nimekula na nimefanya mawindo yaliyo sahihi kwangu.
Eh, eh. Mm. Mm. Umeona sasa, ni hivi mdogo wake Vanessa Mdee bwana. Mwisho wa siku bwana, leo Diamond ameona afunguke hisia zake bwana ya moyoni bwana.
Ya moyoni. Dako kumbe Diamond bana anakaona kale katoto.
Eh? Mm.
Kwa mtu seni hata unajua kamimasi ni kakali.
Kakali ya wewe tali.
Mimasi ni chombo bana. Mimasi hivi Vanessa na Mimi Mars kwa uzuri nini, yupi ambaye anaweza kumkalisha mwenzie?
Mimi naona mdogo ni mdogo tu.
Yeah.
Yaani mdogo siku zote aga ni mzuri kuliko mkubwa. Amini hicho kitu nakwambia. Ukikuta dada na mdogo mtu, mdogo mtu siku zote aga ni mkali kuliko dada.
Kwa maana yake wewe mdogo wake, achana na mkubwa.
Achana na mkubwa.
Kwa okay. Kwa maana yake kuanzia leo nimeshakuelewa.
Sijui hapo umeshanielewa?
Kwa maana yake asivi kuanzia sasa hivi nikitaka kuoa, ni unauliza vipi mdogo wako yupo?
Eh. Eh.
Sema yeye yupo.
Achana na yule mkubwa.
Kesho uje naye.
Eh.
Kwa mdogo wake mara atakuwa ni kisu zaidi.
Yeah.
Sawa sawa, point hiyo nimeshakupata.
Eh.
Kwa maana yake Vanessa kwa mdogo wake anakaa. Of course na wewe mimi naungana na wewe.
Mm.
Huyu Mimi Mars ni mzuri. Kana nakapenda japokuwa vinafanana hivi kama vile mapacha, lakini Vanessa amezidiwa kitu kidogo na mdogo wake japokuwa wanafanana.
Mm. Nyama nyama zile nini?
Kana nyama, japokuwa swaga kale kingine kana mzidi, huyu anafunikwa.
Mm.
Vanessa anaswaga sana.
Vanessa.
Vanessa anaswaga swaga fulani hivi ni mjanja sana.
Nali Vanessa ni ngongo, no, ni ngongingo.
Ngongingo yule ya ngongingo, lakini aka ka uongo,
Lakini huyu kidogo ni ngowowo.
Manake amechanganya kidogo ngongongo na wowowo.
Na wowowo maana yake huyu tunapata ni ngowowo.
Ya ngowowo. Of course bana kanavutia.
Mm?
Kwa ukiona paka simba kashatoa ulimi anatamani kutafuna.
Kanavutia sasa. Eh. Eh. Anasema
Yani hapo zaidi ya 69 Takesh.
eh.
Kwa Diamond bana, kumbe huwa kuna watu anawapenda lakini huwa anashindwa kuongea.
Anavutiwa bwana. Mm.
Vipi nipitie njia gani kumpata huyu mdada?
Mm.
Nifanyeje nimpate?
Mm.
Na unajua kuna unaweza kuwa wewe ni una jina lakini je, nikimwambia hata nikimDM hataweka hadharani, unakuwa unaogopa.
Mm. Mm. Lakini sometimes pia unaweza ukawa na jina ukamtongoza mwanamke akakupiga chini.
Akakataa sema kwa kweli mimi na Diamond hapana. Mimi najua historia yako brother.
Sasa wacha tuende moja kwa moja kwenye kitu ambacho Diamond ameweza kukizungumza kwa Mimi Mars. Ni kwamba kuna hii Cheche Challenge.
Okay?
Naona watu ni wengi sana ambao wanarekodi video tofauti tofauti, wanaposti kwenye akaunti zao, alafu wanamtagi pale Diamond au Zuchu, alafu Diamond anaenda kuchukua zile video anaposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yep.
So Mimi Mars pia ni moja kati ya watu ambao wameguswa na Cheche,
Okay. Wameipenda.
wamependa Cheche. Kwa hiyo akachukua time yake kurekodi video na kuposti kwake kule na kumtagi Diamond Platnumz Chibu. Unaona?
Okay.
Sasa Diamond amekuja kuposti ile video na kuandika kwamba mimi haka katoto nakapendaga kweli, yani mimi nakapendaga sana haka katoto.
Okay.
Sema sijui hata timing yangu waga nakoseaga wapi, mwana wa Dangote mimi da.
Da.
Anasema kwamba sema sijui timing yangu, yani kukatai, yani kama Simba yuko polini hivi, ile timing ya kumlia swala ile anakoseaga sehemu bwana, yani inavyoonekana waga anataka kukalia timing, anaona anakuja kufika mwishoni anaona ngome imenasua.
Da. Da, jamani hatari. Huyu jamaa mitego yake ana, kwa manake zile mtego zake anazotega zote ana kifua kinakaa nje.
Yeah. Hivi unajua zamani kulitokea na skendo bwana kwamba Diamond ana date na katoto bwana.
Ya, ishawahi kusikika kwamba Mondi anatoka na Mimi Mars, Mimi Mars anatoka na Mondi, na Mimi Mars akakanusha. Umeona Mimi Mars akakanusha.
Hivi alikuwaga ni Mimi Mars au yule nani?
Nani?
Nani yule anaitwa Diva nani? Kuna Lulu Diva?
Ya Luludiva na Diamond walikanusha, na Luludiva pia akasema hapana kwa sababu zilizuka pia na kamdada ka Mimi Mars ishawahi kutoka kama Diamond anatoka na Mimi Mars mdogo na Vanessa.
Eh. Eh. Ah. Si hatari hiyo bwana.
Luludiva naye pia akaingiaga Diamond akasema hapana, vitu kama vile nini, na Mimi Mars na Luludiva akakanusha kabisa, akasema mimi sijawahi kufanya vitu kama vile.
Na Lulu Diva pia. Kwa maana yake Simba kujiweka kifua wazi nini nini, kumbe aga Anakalia timing lakini katoto kajai.
Na Anatega ya nyavu zile mtoto hajawahi, yaani huwa akimwona Diamond kaweka kama six pack yake nje, anavaa miwani ya mbao, manake haoni. Kwa hiyo Diamond atajua kwamba huyu leo lazima ataniona, kumbe ashavaa miwani ya mbao, haonekani kabisa, kavaa kebu machoni.
Okay.
Kwa maana kumuona inakuwa ni changamoto. Kwa Diamond da, wale mtego leo umepita hivi hivi, hujashika nyavu, umeshika machula, hakuna samaki wala nini, makobe nini.
Umeshika makobe, makonokono.
Kwa hamna samaki. Kwa hiyo anasikilizia tena siku nyingine. Kwa hiyo inaonekana, unajua wakati mwingine mtu anaweza kuwa anaongea kiutani hivi, mkesi ni utani, kumbe ndo anamaliza kabisa mchezo. Kwamba nakaliaga timing yani.
Kwamba ndo kaenda.
Unajua bana, sina, unajua bana, mtu hata naye ataka anaye ambaye yuko kwenye uchumba na Diamond kama kweli yupo, anaumiaga sana.
Sijui na feligi wapi mtoto wa Dangote.
Anasema hivi mimi hivi kweli nimejichanga kama hajaolewa. Hivi kasi kama mtu anasema analiaga timing watu alafu bado ndo kwanza nataka niolewe naye. Hivi kweli napona kweli? Hivi kweli kuna
Kwamba eti mtu anasema kama mtu anasema analiaga timing watu.
analia timing watu hivi kweli, alafu na mimi nataka nijipeleke kweli?
Kweli nitaweza?
Kwa, lazima uwe na wasiwasi. Yaani ukiwa unamtaka Mondi, jipe moyo, kubali yote, maanake kuna watoto tukae tunapita, kumbe jamaa analia timing, sema huyu hapo tayari, huyu hapo, wewe tulia tu. Kwa maanake Mimasi ushangaa leo mambo yakabadilika hata
Ndo maana hata Rayvanny pamoja na Diamond aga wanajicheka bwana. Wakiposti picha kali hivi labda ameacha kifua wazi.
Nyavu.
Sawa, mwanangu nyavu yako leo kali.
Hiyo nyavu blaza vipi naiona leo inaweza katoka na chochote.
Sasa wataalamu wa mambo kufuatilia bwana, kumbe nyavu bwana, kwamba ile picha
Inatega
leo kidogo unaweza ukatega ukanasa warembo leo.
kanasa chochote pale.
Leo nyavu yako inaonekana kali sana bwana leo.
Kwamba nakuona blaza umetega nyavu. Alafu jamaa akatulia. Kumbe manake kumbe pale ukiona Diamond kapika post picha kuna matatu manne pale, sio mawili. Kuna mawili matatu manne pale kwa anasikilizia. Kuna watu watachanganyikiwa. Ndio maana jamaa wanashangaa, mbona jamaa anapenda sana kupost post picha ameng'aa hivi eh?
Kumbe nyavu zile.
Kumbe zile ni nyavu, mtu anatega apate akina Mimi Masi waingie
Lakini timing zake zinafeli.
zinafeli. Mondi. Zari akiona hivi anachanganyika, sema huyu kijana unijichanganyagaje mimi kuzana huyu kijana huyu. Tanasha akiona hivi asema oh, paswa kichwa. Yaani hapo unajikuta ameanza kuimba nyimbo za kina Diamond paswa kichwa, za kina Alikiba. Oh, paswa kichwa.
Ndugu yangu, nitaka kumpa nyimbo ya Alikiba Diamond.
Nilikuwa nataka nimmilikishe wakati ngoma ile Seduce Me ya King Kiba.
Hatari bwana. Kumbe hapa manake hapa mke wa Diamond anatakiwa ajipange.
Kwa jamaa sana.
Kwa akiona tashtiti kama hizi inabidi azichukulie poa. Sasa hapo ndo mapenzi yanakujaga kuwa magumu.
Yaani hapo ukichukulia poa ndo unajikuta unaanza kuimba wimbo wa Diamond mpya wa uliotoka leo. Kwa maana yake unavumilia kwa matukio yote, lakini jamaa haachi.
Ndo kwanza nini anakosa?
Ndo anaongeza chuki.
Chuki ndo kwanza chuki anazidi.
Ndo chuki zinazidi. Unavumilia ule mbivu kumbe mpaka ndizi zinaoza. Mambo yazidi kuwa magumu. Simba kasha chalala, Simba amegeuka kuwa chui, analalua mpaka, yani sio kuuma tu, sio kula tu, mpaka analalua. Kwa maana yake Simba ndo tabia yake.
Simba ndo tabia yake.
Kolo ameonyesha hisia zake kwa mtoto Mimi Masi, anatamani awe naye. Simba, Simba, Simba. Mimi namuogopa sana. Namuogopa sana.
Bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote tunazopita nazo kwa wakati.